Tunaenda kusimama tuanze ibada yetu.
We are going to stand up and start our service.
Taomba mchungaji wetu Pastor Josephat atufungulie maombi kuanza ibada yetu.
We are going to ask Pastor Josephat to open our service.
Tuombe sisi wote, tushukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, Mungu uishie mahali pa kuinuka. Tunatoa sifa na shukrani, Mfalme Mkombozi, kwa wema wako na pendo lako, kwa kufungua, kwa kutupatia asubuhi ya leo. Mungu, tumeshika masafari, tumetembelea vyuma, tulitembelea katikati ya magari mengine, tumefika hapa salama, umetulaza salama. Tunatoa sifa na shukrani Jehova. Sote tuko salama mahali hapa. Tunajua Mungu wetu umefanya kazi kubwa, umetulinda na nguvu zote za giza zimewinda maisha yetu. Baba, pewa sifa na shukrani. Kwa hiyo tunakukabidhi ibada ya siku ya leo. Tunakuonyesha msimamizi wetu wa siku ya leo. Tunakuonyesha mhubiri wetu wa siku ya leo. Tunakuonyesha waimbaji wetu. Tunakuonyesha kila programe kanisa, wale wangali njiani uwafikishe salama. Asante Mungu, tunaomba wingu la mbinguni, wingu lililoongoza wana Israeli liwe juu yetu. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunaenda kuanza ibada yetu. Tunaomba mafuta ya Roho, tunaomba baraka za mbinguni, tunaomba nguvu za mbinguni zitutawale. Asante Mungu, tunachopinga ni mamlaka isiyotokana na mapenzi yako yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen. Tutaimba nyimbo moja katika nyimbo za wokovu
We are going to sing a song in Wokovu book,
na tunaenda kuimba namba 10.
and we're going to sing number 10.
Tuchukue vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu namba 10.
Let's take our books. Let's open on the number 10.
Damu yako
Yenye baraka inayotuosha makosa, ili mwaka msalabani Bwana Yesu ulipokufa, nastahili pata hukumu, na siwezi mimi kujiosha. Unioshe, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Yesu kulivikwa miiba, kuangikwa juu ya mti, ulivumilia mateso, maumivu na majeraha. Ninataka kijito hicho, nende na nikasafishwe sana. Unioshe, unioshe katika Damu nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa.
Baba, kweli
Na makosa moyo wangu wa udhaifu, mimi mwenye dhambi rohoni nitaona wapi Mwokozi? Yesu, kwako msalabani naja ninakuamini sasa,
Unioshe,
unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu nipate kuwa
safi kabisa. Bwana, nimefika
karibu,
unilinde kwako milele, ufungue kila kikamba, unijaze moyo mwenyewe.
Na karibu ya msalaba ninataka kufa kwangu, unioshe,
Unioshe katika damu nipate kuwa safi kabisa.
Safi, safi, safi kweli, safi, safi kweli, unioshe katika damu
nipate kuwa safi kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma Zaburi 23
We are going to read Psalms 23,
na tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
verse 1 to 4.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ananilalisha katika malisho ya majani mabichi, ananiongoza kando ya maji matulivu, ananirudisha nafsi yangu. Ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Ndiyo, hata nikipita kati ya bonde la kivuli cha mauti, Sitaogopa mabaya, kwa maana wewe ni pamoja nami, gongo lako na fimbo yako zinanifariji. Amen.
Amen.
Tunafika kipindi cha kuomba msamaha.
We are approaching the moment of asking for forgiveness.
Ni muda wa kujihukumu wewe mwenyewe
It's time for us to ask for forgiveness.
katika hali na njia zote umezipitia ndani kwa wiki yote mzima,
In everything that you have done the whole week,
ili tuomboleze mbele za Bwana na kujipatanisha na yeye.
it's time that we humble ourselves in front of God.
Bwana, tuko mbele zako, mfalme wa amani, Mungu unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema, Mungu unayejaa uvumilivu wa ajabu ndani ya moyo wako. Ni nani aliye kama na wewe? Isingelikuwa wewe, tungelikuwa wapi siku hii ya leo? Maana kama tumeamka na kuiona pambazuko la asubuhi, neema na rehema tu kutoka kwako. Haukuangalia wingi wa udhaifu ndani ya mioyo yetu, haukuangalia upungufu ndani ya nafsi zetu, bali katika wingi wa neema na rehema zako umetuneemisha tena tuwe machoni pako katika asubuhi ya leo. Nasi tunapotambua udhaifu wetu, tunalia tukiomboleza na kuomba Mungu uturehemu. Tutakimbilia wapi pasipo kukimbilia kwako? Maana ni wewe Yesu tu unayesamehe dhambi za mwanadamu. Hakuna yule anaye uwezo wa kusamehe, bali uwezo wa kusamehe ni kwako, ewe Bwana wa mabwana. Ni damu yako tu inayo uwezo ya kuzisafisha maovu na dhambi za mwanadamu. Ndio maana tunashuka tukiomboleza na kulia, Bwana utusamehe, Bwana utuhurumie, sisi wenye mawazo mabaya, sisi wenye nia mbaya, sisi wenye manunguniko na mafadhaiko, sisi wenye kutembea katika tamaa za ulimwengu, sisi wenye kutembea tukirudi nyuma, sisi wenye kupungukiwa katika kufanya kazi yako. Bwana, usipotusamehe tutakuwa wanani? Ndio maana tunakimbilia kwako, ndio maana tunaomboleza na kuomba Mungu turehemu, maana macho yetu yamejaa kutamani kuliko kinyume na mapenzi yako. Maana mfalme wa amani, mioyo yetu imejaa chuki, imejaa hukumu, imejaa manunguniko, imejaa na kiburi, imejaa kuhukumu. Yesu tuhurumie. Maana hakuna yule anaweza akasimama mbele zako pasipokuwa amekubaliwa na wewe na amepewa kibali machoni pako. Ututakase na kutuosha kwa hiyo damu yako takatifu. Ulirehemu kanisa lako lote kwa ujumla, rehemu taifa hili, mfalme wa amani. Vyote ni vyombo vidhaifu, ni wanadamu walio viumbe na kazi ya mikono yako Bwana. Ni kwa udongo tu umetuumba, mfalme wa amani. Ukaniambia katika Zaburi, ulipoona ya kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi na ni kama uvuli tu, ni kama ua linalonyauka na kisha kitambo linatoweka, Bwana ukamsamehe. Ndio maana tunaomba Mungu tuhurumie, utusafishe, utuoshe, tukubaliwe mbele zako Bwana, tukubaliwe mbele ya uso wako. Ibada yetu ya leo ikubaliwe na wewe, dua zetu zikubaliwe na wewe, watumishi wako wakubaliwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kanisa lote nzima lipate kibali mbele zako, ni katika jina la Yesu Mungu tunaomba, amen. Haleluya.
Amen.
Chapia Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Furaha iko itakuwaje na japo hata tumeshindwa kuchapa makofi?
How can there be happiness when
Tuchapie Bwana makofi ya ajabu. Haleluya. Maana ni kwa neema yake ndiyo maana tumeiona tena asubuhi ya leo.
it's by His grace? That's what we saw this morning.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaalika waimbishaji wetu
We're going to welcome our singers.
muje mkatuburudishe katika nyimbo mbili.
For you guys to sing two songs.
Haleluya.
Amen.
Mwachapie makofi. Bwana asifiwe. Hawa wajakazi wanatubariki kila siku wakijitoa kuja hapa kutuimbisha.
Imana ishimwe. Turagenda kuririmba indirimbo yo mu Kirundi 100. Zoririmba igitangaza
Yesu Mwami yakoze ko yankuriwe mw'ijuru apfira i Gologota.
Zoririmba.
Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Nari nzimiye nk'intama maze Yesu arambona, aca anshira ku bitugu ansubiza mu nzira. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Nari mpumyi mfise ubwoba, nari ndengebukiwe, ndagakuritse mpabaye maze Yesu arankiza. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe.
Haleluya.
Mbona ibibabaza haracari ibingora, nyamara ngo turi kumwe ndazi ko ataco nzoba. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Azongeza no ku rupfu ayogare mu ruzi, maze njabuke hakurya nosaba yahokura. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Zoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Ibibabaza aracari ibingora, nyamara ko
Tuimbe nyimbo yo mu Kiswahili inamba 35.
Tutaimba nyimbo ya Kiswahili, nyimbo 35.
Nimefika kwake
Yesu rohoni mwangu sasa, lake la neema inang'aa kila siku, roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba pepo za neema yake ninang'ara, mawimbi ya wokovu roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba. Bwana Yesu Kristo amefanya makao
Asifiwe.
Praise God.
Naona mambo yanaanza kuja.
I see things are starting to come.
Haleluya.
Praise God.
Naona yanaanza kuja.
I see they're starting to come.
Tunafikia kipindi mzuri.
We have reached a great time
Nao ni kipindi ya kukaribisha wageni wetu.
where we welcome our visitors.
Haleluya. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, simama mahali yuko.
If it is your first time to visit us, please stand up.
Simama mahali yuko.
Stand up where you are. Amen.
Baba ukisimama.
You have to stay standing.
Haleluya. Utatuambia tu jina yako
You will just tell us your name
na mahali umetoka
and where you come from
na mwenye amekuongoza mahali hapa, kisha tukukaribishe.
and who led you here. And then we will welcome you.
Tamupa microphone.
They will give you a microphone.
Waasha wetu wako wapi? Haleluya. Hii ni kazi ya waasha kutembeza microphone. Mumesikia?
She is here.
Taomba ongee kwa sauti ili wandugu wakukaribishe.
Please tell us your name again in a louder voice so we can welcome you. Jina yake Latisha na Sibo ndio mwalimu karibisha.
Haleluya.
Amen.
Tunakukaribisha Leticia.
We welcome you.
Mungu akubariki kuja kututembelea.
May the good Lord bless you for visiting us.
Tunakupenda sana.
We love you so much.
Isiwe mara ya kwanza.
And don't let this be the first time.
Ambia na marafiki wako ya kwamba nimeona mahali wanapomwabudu Mungu.
Tell your friends. Tell them that you saw a place where they worship God.
Na ninaamini utafurahi pamoja nasi na utabarikiwa pamoja nasi na Mungu atakutendea mema.
And tell them that you believe, I believe that you're going to be happy with us. And you're going to be blessed today. And God will do.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu ambariki tena kijana wetu Sibo
And God bless you.
ambaye amekuja na dada Leticia. Mungu ambariki.
God bless you.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio tunataka.
This is what we want.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga picha kila mmoja akialika hata mtu mmoja tu.
Just imagine if everybody were to welcome one person.
Tutakusanyika tukiwa wangapi?
How many people would we be?
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako inakuja.
Tell your neighbor it's coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mtawalikaje na mpendi kuwazungumza nao? Mwende muambie.
How would you welcome them if you don't want to talk to them? Go tell them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakika Mungu atawabariki.
And I'm sure God will bless you.
Ninasema tena karibu kwa mama wetu na Mungu awabariki.
I say welcome to our mothers and God bless you.
Karibu kwa vijana wetu, Mungu awabariki.
Welcome to our youth, God bless you.
Karibu kwa wasichana na watoto wetu, Mungu awabariki.
Welcome to our children and girls, may God bless you.
Karibu tena kwa baba wote na watumishi wa Mungu, Mungu awabariki.
And we welcome the fathers and the pastors and the God bless you.
Haleluya.
Amen.
Furaha iko?
Equal.
Furaha iko?
Their happiness.
Kama iko chapia tena Yesu makofi.
If there is the clap.
Amen, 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 amen. Nitawalika tena waimbishaji wetu waje watuburudishe tena katika nyimbo ya kuabudu.
We are going to welcome our singers again to come and lead us in a worship.
Nitaomba nyinyi wote msimame
We'll ask you to stand up
na sote tuingie katika roho ile ya kuabudu Mungu.
so we can all worship God.
Maabudu yanatujongeza karibu sana na Mungu.
Worshiping brings us closer to God.
Na ukiweka roho yako na kuinua mbele za Bwana,
And if you humble yourself, your heart in front of God,
kuna muujiza hata inayopokelewa ndani ya kuabudu. Kuna miujiza inapokelewa ndani ya kuabudu.
there are miracles that happens during worship.
Kwa hiyo weka roho yako mbele za Bwana, sote tumwabudu katika haki na kweli.
So make sure your heart is right in front of God so we can worship Him.
Jina la Yesu ni ngome yangu,
Asubuhi ya leo. Ni kweli jina lako linaponya, ni kweli jina lako linaokoa, ni kweli jina lako linafungua, ni kweli jina lako linaangamiza mashetani, ni kweli jina lako linaponya wachawi, ni kweli jina lako linainua. Tunaliitia jina lako katika asubuhi ya leo, tunakuinua na kutukuza mahali pa juu sana palipo Walishazikiwa zamani, tunawaita toka huko waliko, tunaita hizi nafsi toka huko ziliko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani na kutangazia, hauna mamlaka, hauna uwezo juu ya taifa la Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Afya ya wengi ulioiba tunaipokonya ndani ya mikono yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sante Bwana, sante Yesu, sante Bwana, sante Yesu, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Tunakoresha ndugu zetu walio hapa na wale ambao hawako hapa. Bwana unawajua. Yesu, tembea katika mahospitali, tenda Bwana, fungua, fungua katika jina la Yesu. Tembea katika familia zetu, fungua vilivyokuwa vimefungwa na ule adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vilivyokuwa vimeibwa, achilia katika jina la Yesu. Vilivyokuwa vimekufa vipate tena uhai katika jina la Yesu. Karama zilizokufa zipate tena uhai katika jina la Yesu. Huduma zilizokufa zipate tena uhai. Huduma zilizoibwa zinarudishwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Bwana, maana nasikia nguvu zako. Oh, asante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh. Bwana, waliopoteza matumaini warudishie tena matumaini. Walioibiwa furaha yao ya moyo warudishie tena furaha. Walioibwa furaha ndani ya ndoa zao, acha furaha tena irudi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya majina yalikuwa yameandikwa kuzimu, tunayafuta katika jina la Yesu. Hizi failo shetani alikuwa amezitengeneza juu ya walio wengi, tunaziagizia moto, tunachoma moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hizi ndoa zilikuwa zimeandaliwa kuvunjika, katika jina la Yesu hazitavunjika tena, bali zitaendelea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Tuungane katika sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje,
Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyosamehe wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
tusamehe makosa yetu
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Chapia tena Bwana makofi ya ajabu.